Mwanangu, mali ya muhimu sana kwa mwanadamu ni roho. Usikubali mtu agonge roho yako, na usikubali mtu aumize roho yako. Usikubali mtu apige roho yako ikawa ume lose control. Watu wengi wana fail from the spirit, the heart. Roho yake inagongwa, ikishagongwa mwili inaenda kwenda. Usikubali mtu agonge roho yako. Hata mtu akwambie utakufa, mwambie nimesikia. Kubali hiyo kitu itoke na hapa iende, isikae kwa roho. Ikikaa kwa roho you are dead. Hata kama hujazikwa you are dead. Tukishauri watu wengine, watu nawaambianga wengine kwamba huyu ako na roho ya mauti, huyu ako hivi, huyu ako hivi, kwa sababu tunaangalia roho imevaa mauti. Even though you are walking like me, but roho yako imevaa nini? Mauti. Mpe Yesu makofi mazuri. I can see my father walking today. God bless you. Thank you. You can see you are walking. Bwana asifiwe. Alikuwa hawezi tembea, lakini ametoka huko, amefika hapa. Yesu ni mzuri, utaishi. Roho ni muhimu kuliko chochote, the spirit. Mimi Pastor Gilak, roho yangu huwezi gonga. Mimi. Roho yangu huwezi kushtua. Hii ni mali yangu, roho. Mwili wangu haijajenga hii nyumba, roho imejenga, sio pesa, roho. Kwa hivyo roho yangu, ninaangalia roho yangu sana. Nilifanya agano na Mungu, in good condition and bad condition I will worship you and glorify your name. Whether the condition is bad or good, I will glorify your name. Inatokanga ndani ya roho. I love my husband, whether mbaya, whether ni nzuri, I love my husband. Ukishaongea hiyo uko sawa. Ukiongea hiyo tu uko sawa. But the problem, it does not come from the heart. I always ask my wife, and my wife always asks me, does it come from the heart? I say yes, because she wants me to talk from the heart, and I want her to talk me from my heart. My heart. When it comes from the heart, it is strong than when it comes from the mouth.